Mtazamaji, kwenye taarifa za spoti ni kwa wanariadha kutoka kitengo cha huduma ya wanyamapori, kitengo cha huduma ya vijana kwa taifa pamoja na kile cha timu ya wakimbizi watashiriki katika mbio za kitaifa za nyikani zitakazoandaliwa siku ya Jumamosi uwanjani Ngong Racecourse. Shirikisho la riadha humo nchini AK kwa ushirikiano na ADAK litafanya mafunzo kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18 siku ya Ijumaa kabla ya mashindano hayo.
Kutoka kitengo cha huduma ya wanyamapori, kitengo cha huduma ya vijana kwa taifa pamoja na kile cha timu ya wakimbizi watashiriki kwenye mbio za kitaifa za nyikani Jumamosi hii uwanjani Ngong Racecourse. Takriban wanariadha wa vitengo 14 vya chama cha AK pamoja na NYS, KWS na wakimbizi wameorodheshwa kushiriki kwenye mashindano hayo ili kuiteua timu itakayowakilisha Kenya kwenye mbio za nyikani za bara Afrika. Ukinzani mkali unatarajiwa baada ya kufutiliwa mbali kwa mbio za nusu marathoni za Ras Al Khaimah zilizokuwa zimewashirikisha wanariadha wengi ambao sasa watashiriki Jumamosi hii, akiwamo mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za nusu marathoni Kandie Kibiwott na Hellen Obiri. Wanariadha walioshiriki kwenye mashindano ya maeneo yao ndio watakaoruhusiwa kushiriki kwenye mbio hizo ambazo shirikisho la AK litatumia kukiteua kikosi cha Kenya kitakachoshiriki katika mbio za bara Afrika tarehe 7 mwezi Machi jijini Lome, Togo. Shirikisho la riadha humu nchini na ADAK pia litaandaa semina ya mafunzo kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18 siku ya Ijumaa.
Kenya is a very respected country as far as athletics is concerned. And we want to maintain, as you have put it clearly, to maintain that respect and dignity that we have always had. And we respect now the people, the athletes who were there before, who brought this name to the level we have now.
Wakati huo huo, kampuni ya Lotto imetoa udhamini wa shilingi milioni 7 utakaosaidia kwa mbio hizo na maandalizi.
For us, the Cross Country Championships is one of the greatest track events we have as a nation. We have so many people who have developed their careers to be marathoners from the cross country. We have Paul Tergat, we have so many that we can actually list. And for us, it has helped the Kenyan teams actually dominate the long distance running. And that is why the cross country is part of our key events that we will sponsor this year.
Mashindano ya Jumamosi yatajumuisha vitengo 7.